Hakuna suluhu la usaliti kwa watu wa Mlima Kenya, ndiyo matamshi yake aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, akidokezea matukio yaliyomtukia baada ya kutimuliwa madarakani na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza, mara kwa mara akimlaumu Rais Ruto.
It is true what you are saying, the mountain is angry. It is not just angry, it is very angry. Why the mountain is very angry is because of betrayal. The mountain has not only been betrayed, but humiliated and ashamed. We hate betrayal. Betrayal in this community is a taboo. It is an abomination. And it's one act against this community that is never forgiven. And once you do it, there is no remedy.
Rigathi akionekana kunukuu matukio ya vurugu yaliyotokea katika eneo la Limuru, kaunti ya Embu, wakati wa mazishi, akisema kuwa mpango huo ulipangwa na serikali na ulinuia kuyachukua maisha yake.
Mwache kufuata sisi. Walitufuata pale Limuru. Na ni mzuri tueleze kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi. Kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta. Akagonga kijana moja ambaye alinizuilia. Na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu, wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda wanatafuta vijana wa Kikuyu wale hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanafuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa.
Pamoja na viongozi walioandamana naye, Gachagua amemsuta Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kwa kukosa kuandama wahalifu ambao wanasema wanajulikana katika mitandao ya kijamii. Hapa pia akimsihi Rais Ruto kusitisha matusi kwa wananchi na pia kuheshimu maoni kinzani.
And I would like to ask the Inspector General of Police Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know of course because walipangwa na serikali. Lakini siku moja Bwana Kanja utajibu hiyo swali. One day. These people who attacked innocent people, wakatuumiza, wakaumiza wananchi, wanazurura kila pahali na wanajulikana. Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambaye hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea. And we know ilikuwa ni mpango ati mtumie Wakikuyu kupiga Wakikuyu.
Na sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na huyu hatubadilishi na tubanduki.
Aidha, Rigathi amesema kuwa ifikiapo Januari mwaka ujao ataweza kutoa mwelekeo kamili kwa wakazi wa Mlima Kenya, akidokezea chama kipya cha kisiasa. Fredrick Wambua, Undugu TV.